Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'an tukiwa katika kipengele cha mayukhadhu minhu, yanayochukuliwa kutokana na faida ya Qur'an. Tupo kwenye aya ya kipande cha aya ya pili ya suratu Talaqi na kipande cha aya ya tatu ya surati Talaqi ambacho kinasema, kinasemaje?
Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Kwa hiyo tunazungumzia riziki na milango yake. Leo tunaingia kutaja mlango wa 11. Ni sawa?
Naam.
Mlango wa 11 unaitwa al-jihadu fi sabilillah. Mzee, naomba kidogo usogee kulia kwako. Kulia juu. Sogea. Sogea kulia. Sogea. Tumekusogeza mzee kwa sababu kuna watu wa vyombo vya habari wawili wanachukua habari zetu kuzirusha kwenye mtandao. Sasa hivi wapate nafasi nzuri ya kuchukua. Tusamehe kwa usumbufu. Wazee kama hawa wakiwepo, baraka huwa zinashuka. Na usikubali ukawa na mzazi wako unaweza kumleta nyumbani kwako ukamwambia akae nyumba nyingine wewe nyumba nyingine. Usikubali, jitahidi umweke nyumbani kwako. Umeweka nyumbani kwako mzazi wako, kila siku kuna idadi ya malaika kadhaa wanakuja kusalimia humo ndani, na siku akifa akiondoka na wao wanaondoka. Leo kuna ni maradhi kama haya yapo yanatokea, lakini moja ni kuwanyanyasa wazazi. Ikitokea jamii na wanyanyasa wazazi, ni moja kati ya maradhi intisharu mardhi, maradhi yale ya kuenea kulipuka, wanyanyasa. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameagiza wa wasaina al-insana, alafu akasema imma yablughanna indaka, hasa pale wanapofikia ukiwa nao wewe, hasa pale wanapofikia ukiwa na wewe alkiba utu uzima, ukiwa nao. Sasa leo kumekuwa kuna help age, mzazi wako anaelewa kule unakaa, yaani yuko radhi kulea mbwa, mtu yuko radhi kuishi na mbwa nyumba moja, lakini hawezi kuishi na mzazi wake. Ni jambo ambalo watu wanaotetea haki za binadamu wanapokosea ni hapo, yaani wamekosea sana. Tuache hiyo, ni mada nyingine. Leo Ingia katika mlango wa 11 katika milango ya riziki ambao ni aljihadu fi sabilillah. Aljihadu fi sabilillah. Ingeandikwa tu aljihadu ingetosha, lakini imeandikwa fi sabilillah, kupigana jihadi, kuipigania dini ya Mungu. Sasa tutakuja kuona hapo jinsi ya kuipigania dini. Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake, Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake Zadul Maadi, na ndio nimezitoa hizi Zadul Maadi, anaeleza aina za jihadi. Kwa hiyo andika pale aina za jihadi, aina za jihadi. Ya kwanza, jihadu shaitani, jihadu shaitani, jihadu shaitani. Aliulizwa Imamu al-Ghazali rahmatullahi alayhi, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea binadamu maadui wengi? Ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea binadamu maadui wengi? Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea binadamu maadui wengi kwa sababu kubwa mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi maadui wengi. Shetani ni adui, nafsi ni adui, dunia ni adui, na binadamu. Adui ya binadamu ni binadamu. Adui ya binadamu sio nyoka, ni binadamu wenzie. Mabomu yanatengenezwa duniani kuangamiza nini? Kuangamiza nini? Binadamu. Yaani mtu anatengeneza wa virus. Virus mtu anatengeneza. Tena siku hizi imekuwa ni kitu simple tu. Unatengeneza virus unatoka kwenye barua. Ukisoma tu shekhe. Yaani binadamu kafikia hapo. Sasa na swali linaweza kuja kwetu, kwa nini sisi tuna maadui wengi? Jibu akajibu mambo mawili, akasema kwanza, liyatawakkal ala Allah, liyatawakkal ala Allah. Kwa ndio tujue kwamba tumewekewa maadui wengi ili tufanyeje? Tumtegemee nani? Tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mtu akimtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa mtosheaji wake. Kwa Mwenyezi Mungu ametuwekea hao, sio kwa bahati mbaya, ni mpango mkakati wake, ni mpango mkakati. Na ndio maana mwenye nafsi, unajua nafsi huwa inamshtaki mtu kwa shetani. Nafsi huwa inamshtaki mtu kwa shetani. Ikikushtaki kwa shetani, na wewe utakuwa unashtaki kwa Mungu. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa yarakum, Wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, sheitani na wanawaoneni nyinyi katika maeneo ambayo ninyi hamfanyi nini, hamwaoni. Sasa kama shetani anatuona sisi hatumuoni, kwa hiyo anatakiwa mtegemee nani? Mwenyezi Mungu, ambaye Mungu anafanyaje? Mungu anamuona huyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kathratu dhikrillah, kathratu dhikrillah, kathratu dhikrillah. Sababu ya pili ni kufanyaje? Kuleta wingi wa nini? Lazima umtaje Mungu sana ili uokoke na hao maadui. Umtaje Mungu sana, lete sifari, salatu nabii, lete tahlil, lete tahmid, lete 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 lete, toa sadaka, toa zaka, toa hivi, swali swali hivi, ufaili nani hivyo. Wamarekani wana michezo sana ya ajabu duniani, michezo ya ajabu kabisa, yani mingi ya hatari, lakini unaifaulu kwa kukwepa kwepa. Kwa hiyo ili tumtegemee Mwenyezi Mungu na ili tumtaje Mwenyezi Mungu sana. Ukifanya hivyo, hao maadui wote hawana nafasi. Dunia utaishinda, shetani utamshinda, nafsi utaishinda, na binadamu pia utafanyaje? Utawashinda. Jihadu fi sabilillah. Kwa aina ya kwanza ni jihadu ya kwanza inaitwa jihadu shaitani, na shaitani ni minal jinnati. Tunasema kama shetani amefungwa, lakini mbona watu wanaendelea kufanya maasi? Waliofungwa ni wale shaitanu minal jinni, ndio wamefungwa wale ambao watu waoni. Mwenyezi Mungu sana kuwafunga, lakini anabakia huyu alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal. Na katika hawa mashetani wawili, shetani wa kibinadamu ndio mbaya zaidi. Shetani wa kibinadamu ndio mbaya zaidi. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu kishasema inna kaida shaitan kana dhaifa, vitimbi vya shetani ni dhaifu, lakini binadamu hatari. Jihadu shaitani kwa mashetani wote wawili. Ya pili, jihadul kufari, jihadul kufari, jihadul kufari wal munafiqin, wal munafiqin, jihadul kufari wal munafiqin. Ya pili Kiswahili chake ni nini? Ni
Pigana na vita na makafiri na wanafiki.
jihadu shaitani wal munafiqin. Kiswahili chake kupambana na wale ambao sio Waislamu lakini wanaipiga vita dini ya Kiislamu, na wale wanafiki wanaodhoofisha Uislamu. Sababu mnafiki anadhoofisha dini. Mnafiki yumo nje ya Uislamu au ndani ya Uislamu? Ndani. Anadhoofisha dini. Huyu anatakiwa kupambana naye, upambane naye kama ni mkeo, kama ni mtoto wako, kama ni mzazi wako, lakini mapambano yale yana busara. Sasa wataambia baba, wewe kwa nini usali? Wewe kwa nini unaelewa sababu utakufuata hivyo? Ah, sio hivyo. Wanafiki, unapewa Muislamu amana ya kuongoza, unafanya khiana. Huo ni unafiki. Na ndio maana Uislamu hauendi mbele. Uislamu usingekuwa hapa ulipo, lakini kwa sababu watu wengi Miongoni mwao ni viongozi, ni wanafiki. Sio wale wanaongozwa, wanaongozwa wana nafuu. Viongozi wengi ni wanafiki, na ndipo Uislamu unapokufa. Sheikh Musa akaa kwenye uongozi hapa miaka 10, hatujaona kipya. Ana tatizo huyu na kamati yake wana tatizo, wana tatizo. Sababu lazima Uislamu uwe na mabadiliko. Ukienda pale Al-Harami Maka, ukienda pale, yani leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akija ataona maendeleo aliyofanya. Lazima kuwe na hadharatu dini, lazima kuwe na mabadiliko, maendeleo ya dini. Leo hatubadiliki. Msikiti kama huu unaswali jamaa na unaswali Ijumaa, halafu bado watu wanapigiwa kelele vitu vidogo vidogo. Huu ni unafiki kwenye dini. Kwa kila mtu afanye kwa nyanja yake. Hawa watu wa kamera wafanye kamera, wapeleke dini na kwenda. Huyu ambaye pale ulipo, kama tulivyosema, tauhidul hamdi ala Allah, lazima uelekee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna tatizo la unafiki kwenye dini. Hata haya maradhi ya korona haya, kama anavyosema Sheikh nani, Rais Magufuli, zamani kumuita Sheikh Rais Magufuli, wako viongozi wa dini wameonyesha udhaifu wa hali ya juu kabisa, hali ya juu, mambo ambayo yalikuwa yanahitaji kupambana sio kwa tahadhari, kwa maelekezo, kwa sababu kuna kupambana kwa tahadhari, kuna kupambana kwa kuelekeza. Sisi maelekezo tunafanya tahadhari, tahadhari, tahadhari. Tatizo ni unafiki. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu annaka wallahu ya'lamu annaka rasul wallahu yashhadu innal munafiqina kadhibun. Tuna uongo sana ndani ya dini huu. Inakuwaje msikiti una nyumba za wakfu tano, nyumba za wakfu tano ziko mjini tano, na chumba kimoja mnaweza kupata milioni 10, milioni 10 chumba kimoja, na nyumba moja ina vyumba vinane. Milioni 10 mara 8 ni milioni 80 mara nyumba tano. Mnashindwaje kujenga ghorofa? Mnashindwaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ole wake tena ole wake mtu atakayefanya dini ndiyo sehemu ya kuendesha maisha yake. Inakuwaje unakaa kwenye uongozi miaka 50 huna TV ya nchi nzima? Miaka 50. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa kwenye utume miaka mingapi? Miaka 23. Tena kazaliwa yatima, aliwategemea alikufa bado mdogo, kakataliwa na watu wake, kafanya nini, kafanya nini, miaka 23. Omar ibn Abdul Aziz katawala miaka 3, tena kijana mdogo, kafa na miaka 30 na kidogo, kafa na miaka 30 na kidogo, miaka 3 tu. Sehemu yote aliyotawala ikajaa uadilifu, miaka 3 tu. Imamu Shafi rahmatullahi alayhi hakufikisha miaka 58. Imamu Shafi miaka hakufikisha. Ona shughuli. Au tunazungumza kina Muadh bin Jabal wanakufa vijana. Vijana, shughuli yake. Mpaka Umar bin Khattab anasema laila Muadh la halaka Umar, laula Muadh la, kama sio Muadh Umar angeangamia. Kijana mdogo miaka 28 Mtume sallallahu alayhi wasallam anamweka ni mufti. Miaka 28 anapewa mufti hal haram. Sisi tutakaa mimi kiongozi bwana. Leo niko hapa. Umefanya nini wewe? Taqullaha waltanzur nafs ma qaddamat lighad. Utaulizwa.
Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi khairun amman assasa bunyanahu ala jurfin har. Hivi Mwenyezi Mungu, unaona taasisi zinataja man assasa, assasa ni taasisi. Yule ambaye taasisi yake imekaa katika mwamba madhubuti, ngome, hautetereki, huyu ni bora, au yule ambaye taasisi yake imekaa ala safa jurfin har, imekaa kwenye mwamba, wakati wote utafanyaje? Utaanguka. Jihadun kufaru wanaofadhili. Hii hao viongozi watakiwi kuwako, watakiwi kuwako, lakini zitumike njia za busara, njia za busara. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alipelekwa Yemen kule kuwa kiongozi. Akafika kule akawa anasoma masura marefu kwenye swala, sura ndefu, mpaka ikatokea mtu mmoja akashindwa kuswali jamaa. Alipofuatwa, mbona hutaki jamaa? Akasema ah, mimi sitaki bwana. Yule bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi bwana Rasulullah nimeacha jamaa kwa sababu Muadh anasoma masura marefu na mimi siwezi kunani. Akaitwa Muadh radhiallahu anhu, akaulizwa, akasema ni kweli. Mtume alimwambia, afatanu ya Muadh, mfitinishaji wewe, kuweka kikwazo katika dini watu wasiabudu ni mfitinishaji. Kuweka kikwazo. Kusoma sura ndefu, kuna sala zinataka sura ndefu, lakini sura ndefu ikiwa ni kikwazo, wewe ni mfitinishaji. Sasa kusoma sura ndefu ikawa ni kikwazo, mfitinaji. Kuufanya Uislamu usipige hatua ni tatizo. Hivi vitu lazima tuviangalie. Kwa kina Sheikh Musa lazima wajipime. Na ndio maana kuna vijana wengine tunawapigia kelele, ah, manswari hao, manswari sunna. Shekhe, mmekaa kwenye uongozi miaka 10, mmeshindwa kuweka hata feni mbili, msikiti una feni miaka 10 hamna feni. Kwani msitoke nyinyi? Kaja wengine. Ukisoma kisa cha Umar ibn Khattab utaona alikuwa anafanya azmu, alikuwa anawaondoa watu wengi katika uongozi. Piga chini, piga chini, tumbua. Soma historia ya Umar ibn Khattab radhiyallahu, alifanya tumbua tumbua shekhe zaidi ya mara 30, tumbua. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumbua mtu mmoja mkusanya zaka. Kenda kusanya zaka kurudi ana ngamia wawili. Mtume akamwambia, sasa mbona umenipa mmoja na huyu mwingine? Asema huyu mwingine nilipewa zawadi. Ala, umeondoka hapa shekhe, una nguo yako ya kubadilisha, leo umekuja una ngamia tena amejaa. Akaambia lete hapa, alafu nienda kakupata hizo zaka hizo za ngamia kwa babako na mama yako. Lete mchezo. Wewe tunakupa uwezo kusema eti hii nimepewa zawadi. Kupewa zawadi vipi? Nyang'anya. Kapigwa chini. Sasa unapewa uongozi shekhe, mali yote imekuwa ni ya kwako. Maduka misikiti yote unataka ule wewe. Huu ni unafiki. Maduka misikiti unataka ule wewe. Tunafahamu hapa mjini kuna misikiti na maduka imeshindwa kumaliza majengo kwa hesabu ndogo tu nyepesi. Nini watu wamefanya kwamba Uislamu ndio maisha ya familia yako? Hili ni kosa, huu ni unafiki. Nimesimama sana hapo, najua mtachukia, lakini si ndio kweli? Taqullaha wa qulu qawlan sadida. Lazima tuambiane, lazima tuambiane. Mimi niko Mwanza hapa muda miaka mingi, na nimeanza kukaa misikitini Mwanza mwaka 84, misikitini mwaka 84 mpaka leo tunajuana. Niko kiongozi mmoja tulimpa uongozi, akawa anavunja mpaka masanduku ya msikiti. Msikiti mtu katoa ofa ya kulipia umeme, umeme haulipwi mpaka ikafika 1,300,000. Umeme ukakatwa msikitini, lakini natokea viongozi wakubwa wanamkingia kifua, huyu ndio anafaa. Basi kiongozi mmoja alipigwa ngumi msikitini. 1,300,000 tunamwendea mtu yule umeme, anasema mimi natoa bili, huyu bwana huwa anastahili kitabu hiki hapa, aje akatae. Bili kitoka, yule bwana anatoa pesa ampe yule kiongozi Tunapigana tupate riziki, hufanyi jihadi. Qu anfusakum wa ahlikum, watoto wako wasali, una riziki yako inakuwa ngumu tu. Jihadi inayofuata ya tatu, jihadu nafsi. Jihadu nafsi ni jihadi ya nini hiyo? Ambao unatakiwa kupambana na nafsi yako. Hii ndio wewe na familia yako mcheze hapo. Ndio ile ya qu anfusakum wa ahlikum nara, ni wewe sasa na familia yako hapo. Lazima ucheze hapo. Hapo. Pambana na nafsi. Unaoa, unaoaje? Unaoa kisheria? Usifuate tu mwanamke ana mahipsi na macho ya vikombe, yaani hiyo ndio kigezo chako cha kuoa. Ningekuwa wakati ule bado kijana, yani ningekwambia yani wewe ndio kweli. Yaani muona mwanamke kuwa ni rangi nyeupe. Nani anakuambia? Fadhfari bidhati dini. Hiyo ni jihadu nafsi hiyo, unajua eh? Hatuiwezi hiyo. Umekana kademdemu sijui umesoma nako chuo mpaka mmezoeana ndio hata ukaoa. Kanavaa uchi uchi. Baba, mimi ndio nimeshampenda huyu. Fadhfari bidhati dini. Chagua mwanamke mwenye dini. Ndio Mtume anasema taribat yadaka. Taribat yadaka, taribat yadaka. Kwa mwanamke mwenye dini. Jihadu nafsi ni hiyo, inatushinda hii. Inatushinda, hii inatushinda sana hii. Unashindwa kuimiliki nafsi yako, namuibia tajiri yako, unashindwa. Namuibia tajiri, unashindwa, unashindwa kitu kidogo. Mtu unaona kadondosha pochi, unafika unaikanyaga na wimbo juu. Ndio maneno ya kocha sasa, mimi wakati iko chini. Yaani umeshindwa kitu kidogo tu. Umeshindwa.
Samahani hapo hapo.
Na
Falsafa dhati. Kwa hiyo kuna namna gani ya kuweza kujua huyu mtu ana dini au la?
Sheikh Omar anasema hapo mtu anafafa dhati dini, mchague mwenye dini, utamjuaje? Utamjuaje? Jamani, chema chafanyaje? Chema kinajiuza Sheikh. Kwa sababu kuna ile wanasema atahar, tahar kwanza kuchunguza. Fa uchunguze kwanza. Namchunguza huyu vipi, huyu vipi, huyu vipi. Sheikh, yuko mtu mmoja mpaka leo ana mke na ni shekhe. Alimchunguza mke aliyomuoa mpaka kwenda asubuhi msikitini kumfuata nyuma. Aliambia binti mzuri anaswali huyu binti mashaallah na nini na nini. Akawa anamfuata nyuma. Huyo binti nazungumza ameolewa akiwa elimu yake ni ndogo mpaka leo keshamaliza sana huyo. Na akisoma akiwa ni mke wa mtu sana ikamaliza. Alipomchunguza huyo binti alimfuata mpaka kuthibitisha alienda msikitini kweli, anasema anaenda asubuhi msikitini, alimfuata mpaka akaenda kwenye mlango na mwana binti anaingia, akasema ndio huyo. Sasa ifikie kiasi hicho. Sio juu juu na remba remba, hamna kuremba.
Lakini sasa Sheikh, hapo hapo huyu binti yeye kweli ndio shika maadili ya dini, lakini nyumbani kwao hamna dini.
Anasema binti ana dini, nyumbani hamna dini. Ni bora umuoe mwenye dini pasipokuwa na dini kuliko kuoa familia yenye dini binti hana dini. Ni bora umuoe binti mwenye dini nyumbani kwao hakuna dini kuliko kuoa nyumba yenye dini binti hana dini. Hapo umeunguza nyumba. Jihadu nafsi. Ya nne, jihadu arbabi adhulmi walbidai walmunkarati.
Jihadu arbabi dhulmi wal bid'i wal munkarati. Jihadu, kupigana jihadi, arbabi dhulmi, na viongozi wa dhulma. Arbabi dhulmi, viongozi wa dhulma, wal bid'i, na uzushi wa kupinga sheria, wal bid'i, na uzushi wa kupinga sheria, wal munkarati, na mambo ya maasi, wal munkarati, na viongozi wa mambo ya maasi. Wewe Muislamu nyumbani kwako eti umeona mpangaji mzuri ni kupangisha mtu anayebeti. Shehe, pambana na wewe mzazi wako huyo. Nikisema kupambana sio kumtukana. Umpe maneno mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, tumia hikma. Mzazi wako nyumba ni ya kwake ndio. Kapangisha mtu anayebeti, hiyo ni munkar.
Lakini kidogo shehe, rudia kidogo upande wa tafsiri.
Naam.
Naomba urudie kidogo upande wa tafsiri.
Jihadu, kupambana, jihadi, kupambana arbabi dhulmi, na viongozi wa dhulma. Arbabi dhulmi, viongozi wa dhulma, walbidai, na uzushi wa kupinga sheria, walbidai, na uzushi wa kupinga sheria. Mtu anasema mbona sungusungu unasema uzushi usha? Leo kuna watu kila siku ya Ramadhani wanasoma juzu moja la Qur'an, si ndio hivyo? Kila siku tarawih juzu moja. Mtume alisoma juzu moja? Hakusoma. Ule ni uzushi, lakini haupingi sheria. Leo kuna watu wanaswali tarawih hawapumziki. Lakini salamu alaykum warahmatullahi, salamu alaykum, hasa kwenye rakaa nne hawapumziki. Ule ni uzushi, lakini ule uzushi haupingi sheria, kwa sababu atarawihu manake ni kupumzika kila baada ya rakaa kadhaa, mpumzike, mpumzike, ndio maana tarawih. Sasa wao hawapumziki, haivunji sheria. Lakini Mtume swalla salam akimaliza kuswali witri alikuwa anasema subhanal malikil quddus kwa sauti, sio kimya, kwa sauti. Wao hawatoi sauti. Hebu dini wache tu itikadi yao. Lakini kuna mambo yakiwa kwenye dini yanavunja sheria. Kwa kupambana nao, wal munkarati, na vitu vinavyochukiza kwenye dini. Ndio maana unaona msikitini kwetu hapa tumekataa wanawake wasije kuswali bila kuvaa nini? Soksi. Ni jambo la munkari na ni bid'a. Lakini pia tunahamia kwa wanamume, ambao wanavaa t-shirt. Ukienda kushujudu unakuwa umefanya sambuluma. Unakuwa umefanya sambuluma. Sema mnajua hiyo. So mtindo wa disco tu. Kwa hiyo hizo ni aina za jihadi. Utaona ni chache lakini zinatushinda sana hizo. Na munkari ni miongoni mwa munkari ni kulizaliza masimu wakati wa nini? Ni munkari ile. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi, halafu unaona munkari hapo ni jihadi, kukataza munkari. Muislamu anakataza kutema kohozi akaliacha pale, na pia anakataza kulitema akaliondoa kwa mkono. Usiteme kohozi ukaliondoa kwa mkono, ni kosa jingine. Kama aliondoki, tumia mguu, tumia ufagio, kuna ufagio tumia mguu, usitumie mkono. Huo ni munkari mwingine. Lakini usiteme kohozi ukaliacha. Usiteme makohozi riki ukaacha bila kuyafukia. Lazima ufukie. Na munkari mwingine ndio kama katika ndoa, kufanya jimai alafu usemi hata asante wala dua, huo pia ni nini? Ni munkari pia huo. Takiwa umwambie mama watoto, vipi bwana?
Tuombeani dua. Mimi nimeshikia zangu, lazima uondolewe. Ni munkar. Sheikh Fataka ananiambia yuko mtu mmoja alikuwa amezidiwa kweli kweli, anataka kuingia katika alfu laila wal laila, usiku mausiku 1000 yenye faida 1000, anataka kuingia. Sasa pale si matakiwa aseme, usemeje? Allahumma janibni shaitan wa janibi shaitana ma. Sasa yeye akakosea pale akasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Yeye anataka sema sasa huyu itakuwaje hukumu yake? Allah. Haya. Aya ziko nyingi za jihadi, tuchukue moja, Sura Al-Baqara 218. Sura Al-Baqara 218. Kesho tukiwa pale sasa tunamaliza darasa letu. Tumesema tuendelee, itabidi sasa 218 Sura Al-Baqara. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Innal ladhina amanu, wale walioamini, walladhina hajaru, na wale waliohama, wajahadu, na wale waliopigana jihadi fi sabilillah, ulaika, hawa watu hawa, yarjuna rahmatallah, wanataraji rehema za nani? Riziki iko hapo. Wallahu ghafurur rahim. Rahma ni riziki. Muda umetuishia. Allahu wa rasuluhu a'lam. Yahdikum Allahu wa yuslih balakum. Masala ya jana mashirika katika muda masala. Au kuna mtu anataka kuja kwenye darasa? Ukiwa hai kesho tunamaliza ya 12. Hatumalizi zote 30, muda umetuishia.
Shehe samahani Shehe.
Mkihitaji tena tumalizie zile zilizobaki 18, tukiwa hai muombe Ramadhani tena iendelee. Sitakata zimalize.
Shehe samahani.
Naam.
Nilikuwa naomba kuuliza sehemu kabla hujaingia kwenye masuala ya kwenye karatasi.
Naam.
Naomba utuweke sawa kwenye upande wa jihadi hapo, maana kuna jihadi za aina nyingi na kuna hizi za tunaweza sikia kama za Alshababu hizi na nini. Sasa tunataka tujue sasa.
Ile sio alshababu, ile ni ashibabu. Shibabu maana yake ni kuwasha moto mahala palipotulia. Wale wanawasha moto palipotulia, sio hiyo. Si hatuzungumzi huko bwana, acha ya kina shababu hiyo. Hiyo achana nayo bwana.
Na hiyo haimo.
Waachie wenyewe huko. Fi sabilillah. Naambiwa jihadi iwe katika nini? Katika njia ya nani? Mwenyezi Mungu, sio hiyo. Naam, shehe.
Shekhe,
Mpe kwanza sauti watu wa naam.
Shekhe, naomba kufahamu
Naam.
umebahati kidogo katika kufafanuzi kwenye kuchagua mchumba mwenye dini, na ukasema kwamba wanaokotana okotana nje wanaoana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi ninachotaka kuuliza ni kwamba mzazi ana nafasi gani kwa mwanaye kumwambia hapa sipahitaji, nahitaji hapa, na mtoto naye anasema bwana, mimi ni huyu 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 ninayemtaka wewe mzazi mimi simtaki. Sasa hapo ndio kidogo nachelewa.
Huyo mtoto hana adabu. Sheikh Yebo anasema wameokotana okotana huko. Sasa unaona wameokotana okotana kwamba wameokotana huko, kijana na nani anakuja anaambia mzazi amekaa anaangalia akasema huyu umekosea mwanangu. Kijana anaambia mzazi ni huyu huyu. Nikupe mfano mimi. Mwaka 83 alhamdulillah rabbil alamin, wazazi wangu wote wako hai. Babangu akanambia wewe una azma ya kwenda kusoma na ndugu zako wakienda kusoma wale wakosa huko. Mimi hapa nitakula ubwabwa lini mtaani hapa? Nikaona kwa mkoa wangu mzazi wangu bana. Nikamwambia baba yangu basi inshallah nakupa jukumu hilo. Babangu akaniambia hapana, chagua binti utakayempenda mwenyewe ukuozeshe. Nikamchagua binti ambaye sasa ni mtu mkubwa kidogo. Babangu akasema hapo hapana. Binti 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 binti. Kwa kweli ilikuwa ni kitu Ukitazama mbele unaridhika, ukitazama Singida umekwisha. Akisema shehe unauliza nani? Basi nikamwambia babangu sawa. Baba alipokataa nikamwendea babangu mdogo, nikamwambia babangu alinipa nafasi, akasema nafasi ya nani? Basi nakuomba na kutuma kwa kaka yako, mwambie anichagulie yeye. 83. Babangu akasema sawa. Kachagua binti alomchagua yeye, simjui kabisa. Akasema kuna mdogo wa fulani, wewe utaoa pale. Basi kaenda 83 nioe katika kipindupindu kikubwa sana Kigoma, kikali kabisa. Ikaahirishwa ndoa, kaja tena kaahirishwa, ikaja tena mwezi wa 9 kaahirishwa, ndoa ikawa 84. Marehemu Sheikh akasema sasa 84 hatuahirishi, utaoa, kipindupindu kipo hakipo. Ikatokea 84 kipindupindu, wiki ya kuoa, Sheikh akasema utaoa. Na kweli tukafanya hadhara nikaoa. 84 anazungumza. 85 alhamdulillah Mwenyezi Mungu nataka mimi nakuja kwako. 85 Mwenyezi Mungu akajalia kupata mtoto wangu wa kwanza. Alizaliwa Jumamosi saa 8. Huyo mtoto hakunyonya, hakulia wala hakwenda choo. Fanya huku huku na huku na huku, haiwezekani. Geuza mtoto chini, mpe chini drip wote, hamna. Mtoto halii wala hanyonyi wala choo cha mtoto mtoto. Jumamosi, Jumapili wakapewa ruhusa, Jumapili jioni. Mtoto wenu. Wakaondoka wakaja nyumbani kwetu sisi. Asubuhi Jumatatu akamwambia babangu, mimi sipo. Kaambia babangu, huyu kijana hajafanya chochote, hajanyonya tokea Jumamosi, hajalia wala hajaenda choo. Babangu alienda ukweni kwangu, ilikuwa kwa wale watu wanajua Kigoma, mimi niko mtaa Kasulu Road, Majengo. Akaondoka akaenda Majengo, akafika, mtoto yuko wapi? Yuko hapo, mleteni. Kaleta, akamkamata sikio la kulia. Akasema, kaka, salamu alaykum. Ah, kaka, mbona unataka kumpa ukiwa mama yetu bwana? Huyu mama yako mimi ndio nilimchagua aolewe na babako. Sasa nasema hivi, sikiliza. Kwanza nakupa jina langu, halafu nasema hivi, acha matatizo, nyonya naziwa.
Sallu ala rasulillah.
Na mtu alikuwa ananipa shida sana, nikiondoka bila kumwaga ilikuwa inakuwa shida, sifanikishi. Hata kama nimeenda kucheza mpaka atafutwe wewe au nimwambie nitaondoka baba, kesho nitaondoka hivyo. Mama yangu mimi alimwambia mdogo wangu alinifuata mimi mara ya 4. Akaambia huyo binti unataka kumuoa simtaki. Hivi hivi simtaki. Akamuoa. Huyo binti kafia Seketule kutoka kwangu akiwa anatapika usaa galon nzima lita 5. Na hakuzaa naye. Kafa kwa kufa, kenda kuzika. Akapata fundisho, akamwomba mama, sasa naomba nioe nichagulie. Akaambia chagua uniambie. Akachagua binti, akaambia sawa, huyu sawa. Yaani kamuoa, sijui ilikuwa ni siku hiyo hiyo kitu. Mpaka hivi tunamwambia bwana, sasa angalia watoto wamekuwa sasa. Nilikuwa ni kwa marehemu Mzee Jumbe nikiajiriwa pale, aliajiriwa na wewe kijana, lakini alikosa kazi. Kwa kumsikiliza mzazi ni tatizo kubwa. Kwa hiyo mtoto uko hai, wazazi wako wako hai, umempenda binti, waambie wakikataa, acha. Nenda kasikiliza wazazi wako. Huyo ni mtoto mbovu kabisa. Sikiliza.
Sheikh Samani, kabla hatujafika hapa katika hiyo aya ile ya mwisho, walladhina jahadu wahajaru. Sasa suala langu ni kwamba wahajaru hakadha alaysa khasun ala almuhajirina au am?
Sawa, Sheikh anasema hapa wale wahajaru waliohama. Tumesoma aina za kuhama eh? Hatujasoma aina za kuhama. Sisi tumo hatumo? Tumo, na wale pia wamo. Wale walihama jihadi ya kuacha mji, si ndio? Na sisi tumo katika jihadi kuhama kwingine, kujizuia na maasi, kufanya, si mnaeleweka eh? Kwa na sisi Kwamba hii ilikuja kuwa khas wale, lakini inakuja kwa amu. Hii ni amu min al-khasi. Shekhe, naomba kufahamu nini hikma ya funga ya mwezi wa Ramadhani kuambatanisha na funga ya siku 6 za mwezi wa Shawwal. Ya kwanza ameandika moja, ikawa miunganiko yake ni kama kufunga mwaka mzima. Ya kwanza, nini hasa ubora wa masiku hayo sita? Nijibu kwa ujumla, hakuna ibada iliyokosa ibada, yaani hakuna fardhi iliyokosa sunna, hakuna. Sasa mbona hija sunna yake nini? Tunaona hija kuna hijatul wadai, kuna tawafu ifadha, kuna tawafu qudumi, kuna tawafu ifadhi, alafu tawafu ifadha, alafu kuna tawafu wadaa. Umeona? Lakini pia pale pale panafanyika hija, panafanyika umra pale pale. Umra sio fardhi pale pale. Swala zina sunna zake. Zaka kuna nini? Kuna sadaka. Swala kuna kablia badia. Shahada sipo, ukimaliza kutawadha unaelekea kibla, alafu unasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Shahada inabebwa na shahada zingine. Ndani ya sala pia kuna shahada. Sasa Ramadhani kuna sita za Shawwal.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Ile ni ibada inayozalia kutokana na ibada hii. Kila fardhi ina sunna zake. Kwa hiyo ile sita tumeshawali ni hiyo ya kwanza. Lakini pia taudia kuaga. Tunauaga mwezi, tunauaga kwa nini? Kwa kufunga. Hii tunaposema magao ni kuaga, lakini kuthibitisha kama tunaaga inatokea ibada, tunaaga taudia. Lakini pia tumepewa Ramadhani kwamba ni miezi 10, alafu sasa Shawwal ni kufunga miezi miwili. Kwa atakayefunga sasa Shawwal anasemeka amefunga miezi miwili, Ramadhani miezi 10, kwa hiyo umefunga mwaka mzima hujala hata siku moja. Na zile sita za Shawwal pia zina fadhila kubwa sana kumfanya mtu aweze kupata ile ladhatul ibada, ladhatul ibada. Na maelezo mengine mtu kuyatafuta, atafute Lataiful Maarifi ya Ibn Rajab Al-Hanbali, Lataiful Maarifi, asome hapo katika sasa ya Shawwal hapo atapata kuna faida zimeelezwa ziko nyingi nyingi sana. Sheikh, naomba kufahamu kuhusu utukufu wa Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Hii kwa kweli sijui. Utukufu wa Ramadhani ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani sijui. Sijui. Anasema masiku 10 yaliyotajwa kwenye ubora ni yapi? Ni haya Ramadhani, Lailatul Qadri au ni Arafa? Masiku 10 yale walfajr wa layalin ashir ni yale ya Dhulhajj, ni mwezi wa Dhulhajj. Na yamewekwa yale Dhulhajj kwa sababu tunamaliza mwaka, ili tumalize mwaka kukiwa kuna ibada. Tunamaliza mwaka kukiwa kuna ibada ya kufanya. Ni yale masiku 10 ya Dhulhajj yale. Sasa watu wanasema kwamba subiri Arafa, subiri Arafa ndio utasimama kiamu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema walfajri wa layalin ashiri, masiku 10. Sasa masiku yanapatikana kwa nini? Kwa kusimama Arafa? Yanasimama kwa kuandama mwezi. Anasema aya zilizoshuka Maka na zilizoshuka Madina ni zipi bora kuliko zingine? Zote ni bora. Qur'ani yote ni bora. Hakuna Qur'ani ambayo ni bora kuliko Qur'ani nyingine. Na watu wengine wanasema eti kuna sura ndogo hakuna sura ndogo. Kuna sura ndefu na sura fupi. Hakuna sura ndogo. Zote ni kubwa. Kwa maana kwamba zinatofautiana. Kuna sura zilishushwa na malaika 80,000 kama sura Al-Fatiha ndiyo sura ambayo ilishuka na malaika wengi, malaika 80,000 walishusha sura Al-Fatiha. 80,000. Na tena wanasema baadhi wanasema kama hii sura haikushuka mara moja, ilishuka mara tatu. Na sura inayofuata kwa malaika wengi ni Suratul Kahfi. Na watu wengi hatuisomi kama Ijumaa. Suratul Kahfi ilishuka na malaika 70,000. Kwa hiyo mtu atakayesoma Suratul Kahfi yaumul Jumaa anatakiwa maghfira Na viumbe wengi, lakini wakiwepo malaika 70,000 wanamtakia maghfira. Suratul Kahfi ilivyo na ubora. Kama mzazi wako yuko mbali na wewe, je, unaweza kuwa unawasiliana naye kwa simu? Ndio. Je, yuko kijijini, nafanyaje? Fanya ziara kwa unamtembelea. Yuko kijijini, fanya ziara ya kwa unaenda. Kusali msikitini kwa jamaa kisha ukaenda kusalia tarawih nyumbani ni sawa? Ni sawa kama nyumbani pia kuna jamaa. Msikitini unasali tarawih kwa jamaa, ukaacha ile jamaa ukaenda nyumbani, nyumbani itakuwa ni sawa kama nyumbani pia kuna nini? Kuna jamaa, itakuwa ni sawa. Na hata kama hakuna jamaa kwa sali peke yako, sala imesihi, lakini umekosa nini? Umekosa fadhila kubwa sana, fadhila kubwa kweli kweli. Je, mwanamke akiwa ndani ya hedhi au nifasi anaweza kusoma Qur'ani au kufundisha? Anaweza akasoma Qur'ani bila kushika masahafu. Baadhi ya wanachuoni wanasema hivi, na wengine wanasema asisome kabisa mpaka awe tahara. Lakini kama ni mwalimu, ikhtilafu za wanachuoni zinakaa pembeni. Huyu ni mwalimu anafundisha na watoto wako boarding, atasubiri mpaka amalize siku 7 au siku ngapi? Na
Mimi naomba niweke sawa hapo kidogo kwenye swala la Arafa.
ndio
Arafa ni tarehe au ni lile tukio linalofanyika?
Arafa ni siku ya 9 ya Dhulhaji, ndio inaitwa Arafa. Ile siku ya 9 ndio inaitwa Arafa, ile siku yaitwa. Kwa hiyo mahaji wakisimama wasisimame, ile inaitwa Arafa, yaumul Arafa. Ni kama kusema yaumu tarwiya. Hizi siku zina majina. Siku ya tarehe 8 ya Dhulhaji inaitwa yaumu tarwiya. Siku ya tarehe 9 inaitwa yaumul Arafa. Siku ya tarehe 10 inaitwa yaumul Adha. Hizi ni siku ya majina yako tokea zamani. Na Arafa, shekhe, si tunafanya Arafa gani? Si tunafanya Arafa ya Adam na Hawa au tunafanya Arafa ya Nabiullahi Ibrahima kujua kumchinja mwanae? Tunafanya Arafa gani hapa? Hapa ni darasa lazima watu wajue, kwa sababu vyanzo vya Arafa viko hivi viwili. Kuna chanzo cha Adam na Hawa, baada ya kushushwa walipoteana, wakakutana, wakajuana, ni Arafa ya mahujaji. Lakini kuna Arafa nyingine, Nabiullahi Adam, soma surati Swafati, Nabiullahi Ibrahim, sorry, aliamrishwa amchinje nani? Mwanae. Inni ara fil manami anni adhbauka fanzur madha. Sasa sisi tunaposwali hivi tunafanya ile ya mahujaji au tunafanya ile ya Ibrahim?
Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Si inaeleweka? Kwa hiyo hapa watu lazima wajue mahujaji hawana udhuhia, hawana udhuhia, hawana wala hawana laini. Mahujaji hawana laini. Jamani, unaona tunachelewesha muda, maana kesho tukiwa kuna salama tutakuwa labda swali moja mawili, kwa sababu tunafunga darasa kesho. Mwanamke anaruhusiwa kuchinja? Naam, mwanamke anachinja vizuri akiwa katika ada, anachinja na nini. Na je, mwanamume akiwa kwenye janaba anaruhusiwa kuchinja? Naam, ukiwa na janaba unachinja, lakini pamoja na nini? Na karaha, pamoja na karaha nachinja. Ile kuwa na janaba haizuii kusema bismillahi wallah. Wengine hapa wanasema bismillahi Allah. Sio bismillahi Allah, ni bismillahi wallahu akbar. Sheikh, dalili ya imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-imani bid'u wa sab'una au bid'u wa situna shuba fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha ani tariq wal haya'u shubatun al-iman. Nisaidie tafsiri ya hadithi, labda tukiwa kuna salama kesho, maana muda umesha tukimbia. Kwa nafikiri hapo nitakuwa nimejibu masala yote, nimebakiza
Hapo kidogo Sheikh, swali.
wapi kidogo kidogo wapi?
Je, kwenye hedhi hapo kuna
Kwenye hedhi panafanyaje?
Naomba kuuliza swali kwamba je, inaruhusiwa kumwingilia mwanamke anapokuwa ametoka hedhi lakini hajakoga bado?
La, mwanamke akiwa ameingia hedhi hajakoga huruhusiwi kumwingilia, huruhusiwi mpaka aoge ndio mwingilie. Fa'tazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta.
Mpaka watoharike. Sasa hajaoga, hajataharika bado. Na pia akioga kama hivyo wanawake wetu leo ndio hivyo, hawaweki miski wala nini. Mwanamke anatakiwa aweke miski. Zile kuta zile huwa kuna kitu kinabakia kule uchafu na nani. Aweke miski kama hawezi, aweke poda kama hawezi, basi ajiandae vizuri na maji na sabuni. Nafikiria unasemaje Sheikh Juma?
Naomba kufahamu swali moja.
Mwacha amalize hamu yake.
Shekhe, naomba kufahamu, tumepata kuona hapa siku mitatu za nyuma kwamba imamu anahama bila takbira kwenye swala. Kwa mfano, anatoka juu alafu Allahu Akbar anakwenda kuisemea akiwa chini. Tuko pamoja. Je, shekhe, huyu imamu anafaa kufuatwa?
Anafuatwa kwa sababu haibatilishi swala. Ile takbira intiqali takbira ya sunna haibatilishi swala, anafuatwa tu, lakini anakosea katika utaratibu wake wa kuswalisha, anakosea kwa sababu ile ni takbira ya kufanyaje? Ya kuhama. Sasa ikahama bila takbira, na hizi takbira zina kazi. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasali, wamemaliza kusali, Mtume sallallahu alaihi akasikia mtu analia, akauliza nani analia? Bwana akasema mimi hapa. Bwana analia kweli kweli. Sasa kinakuuliza nini? Akasema ngamia wangu ya Rasulullah amepotea tena akiwa na mzigo juu. Mtume akasema yaani nilikuwa najua kinachokuuliza ni kupitwa na takbiratul ihram. Umeelewa? Utaona uzito wa takbiratul ihram. Allahumma rabbana anfa'na bi ilmika. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbana 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqhum kulla halalan daima wa ahilla itiyaan ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirna bi ridha minka al-uyun wa aqla anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.